Kuna wakati Pastor Ng'ang'a alisema mkimtoa Rigathi Gachagua kwa serikali mtakulana nyinyi kwa wenyewe. Wameshaanza hiyo upuzi. Sikiza hii video.
Lakini nimeanza kuona kuna watu wameanza kunipangia njama, na ni watu wako kwa serikali ile mimi napigania kila siku.
You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... Yeah?
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Wahenga husema mbweha akitaka kumkula mtoto wake husema ananuka kama mbuzi. William Samoei Ruto ameanza kukula watu wake polepole. Gavana wa Embu ambaye anaitwa Mbarire Cecily anatolewa kwa sababu ya hutuma za kiujinga kabisa, hutuma ambazo hata huwezi elewa. Hebu imagine president anafika kule Embu anapigiwa makelele, naye deputy president anachukua hiyo kama jambo kubwa zaidi, lazima atolewe kama chairman wa UDA kwa sababu president alifika kule akapigiwa makelele. Hakuna sababu ingine yoyote. Sikiza hii video, hautaamini.
I met with my sister Cess, the governor of Embu, who is also my sister and somebody I love and somebody we've walked a long journey together politically. Kamwambia sasa wacha nikuongeleshe my sister, not as the deputy president of Kenya. Wacha nikuongelesha kama ndugu yako and your age mate. And you will do nothing about what I'm going to tell you. Amuuliza governor, how is it possible? You're the national chairman of UDA. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... Yeah? How is that possible? It's not possible. Yeah. Vijana wanapigia rais hapo kelele ati rais amesema kitu ambayo labda hawapendi.
A few moments later.
Mimi ni chairperson wa UDA party. Na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Karinda. Ndivetwa ngathira lakini tendira ngai aikuo. Lakini nimeanza kuona kuna watu wameanza kunipangia njama, na ni watu wako kwa serikali ile mimi napigania kila siku. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders, na hawana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. When we are working round the clock to fight for this government, tunaambia wakome. Wanajijua those officers. Na wakiendelea, I will mention them. Na niwaambie hivi, mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk. Msiniletee vita kutoka Nairobi. Mniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Vita kubwa sana. Tukazunguka hii county na MCAs na deputy, tukisema kujeni tuingie kwa serikali tusaidie tuweze kusaidika. Sasa mnatutolea vita Nairobi, mnatuletea hapa Embu. Sitakubali. You know yourselves. Dare you come back to Embu again. Tutaonana mundu kwa mundu. Nengo rutakarinda mbekere muvuto ndetili namwe. Mwache kuniona kama mimi ni mtu holeo hivi hivi. Mutikambose tamae maetomare. Mimi ni kiongozi elected by the people of Embu County, and you are going to respect me.
Mnipatie heshima vile nawapatia heshima. And do not take our support for President William Ruto for granted. Kama kuna shida, mtuite kwa meza, mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. Sitakubali tembe tekera, ni mwambe tekeria. Mwegue na ugambu mugaoka kundethia. Mumere titwitikira mbara Embu County na titwikikira watu watukosee heshima. Ti mikutano ya usiku mkipanga panga huku na mtaki kuambia Mheshimiwa Muriuki, mko na watu mnachukua Mbeere South ati mkipanga, mwengine mmechukua Runyenjes, wengine mnachukua wapi, hamtuambii. Ti nyinyi ndio mmejua siasa kutuliko. Shetani ashindwe. Niramera come baby come. Nyinyi officers tutajuana na tutang'ang'ana, na msifikirie mimi ni mtu wa kunichukulia hivi hivi. I am a leader in my own right and you will respect me and all the elected leaders in Embu County. Kama kuna shida, call us around the table, let us discuss it. But do not disrespect us. Because if you disrespect us, we will disrespect you in return. Na netuise siasa. Totia kinyama by mistake. We didn't get here by accident. We got here because we are leaders in our own right. So respect us. Asanteni sana.
Kwanza kenye kimenifurahisha sana ni venye akianza amejishika hivi kakoti akasema mimi vice president, mwenye anazungumziwa saa hii, mwenye hata yeye mwenyewe wanasema kama hata deliver 2027 anaenda kuondolewa. Yaani wale wote ambao hawataleta kura kwa William Samoei Ruto tukielekea 2027 wanatolewa. Na imagine mmoja wao ni Profesa Kithure Kindiki. Kuna video iko hapa ya wana ODM wakisema ya kwamba tukielekea 2027 President William Samoei Ruto anafaa kwa hivi sasa kuchagua running mate wake akiwa Raila Amolo Odinga. Profesa Kithure Kindiki hataamini. Kumaanisha wameanza kukulana wao wenyewe. Prophecy ya Pastor Ng'ang'a imeshatimia ya kwamba wanakulana wao kwa wenyewe. So wasifikirie ati ni kuzuri. Junet Mohamed anapelekesha Ichung'wah kule kwa bunge. Juzi mliona venye alimfanyia madharau. Lakini kwanza watch this video ya wanasheria ama wanasiasa pale Kenya wakisema ya kwamba Profesa Kithure Kindiki aondokee na Raila Amolo Odinga. Hautaamini. Watch this video.
Saa hii sisi tunasema watu ya Nyanza na Rift Valley wakishikana, Kenya itatetemeka. Kenya inatetemeka kwa sababu 2007 tulikoroga mpaka tukashinda, lakini tukaibiwa. Leo ndio tuko kwa serikali, ati alafu tuko na baba alafu tushindwe? Haiwezekani. Hata kama mnataka tuweke baba akuwe vice president, bora tupate Nyanza yote, hatuna maneno. Kwa maana siku ile Ruto angekuwa prime minister. Sasa si ndio ikakuwa ikaanguka baba akachukua hiyo. Lakini tunataka kusema unity which we want in this country is not even about Nyanza alone na Rift Valley.
Na sisi tutaambia baba na tushamwambia yeye tayari ya kwamba mambo ya kusukumwa ya kwamba kuna nafasi ya kupewa urais na watu ambao wako nje ya serikali, hakuna. Hakuna. Kama uko nje ya serikali utapeana namna gani? Na uko nje tayari. Sisi tunahitaji umoja wa Kenya, si ndio? Wakenya wote wawe pamoja, wasaidia serikali ya Mheshimiwa Ruto.
Sasa nikiconclude video yangu, solution yangu kubwa kabisa ni sisi wa Kenya kushikana pamoja, kuto kutenganishwa na wanasiasa ambao wanakulana wao kwa wenyewe, na ni kama tu ni mchezo yao, ni venye tu ni kwa hivi sasa tunawasoma, ni wachafu zaidi. Ni nani angesema William Samoei Ruto angefanya kazi na baba? Ni nani angesema William Samoei Ruto angefukuza Rigathi Gachagua? So hizi ni siasa mbaya sana na tena chafu ambazo zinaweza kupiganisha sisi wa Kenya. Tunafaa kujichunga na kuwa na umoja, kujua ya kwamba wao wako ligi ingine, wakiingia pale wanatuchezea tu chini ya maji. I wish you all the best. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea side yote ya ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Wiedersehen, bis zum nächsten Mal.
Chao chao.
Wacha nikuongelesha kama ndugu yako and your age mate, and you will do nothing about what I'm going to tell you. Amuuliza governor, how is it possible? You're the national chairman of UDA. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... Yeah?
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.